Vikwazo vingi, lakini safari ikawa bado inaendelea.
Safari ikawa inaendelea kwa vikwazo sana. Mara kidogo nimesonga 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 hii. Namuona mtu mbele yangu.
Mwingine tena.
Mmoja, yaani kushoto. Huwezi kuamini. Yaani huyo mtu kafanana na mimi copyright.
Ile inaonekana kama wewe.
Yaani mimi nikimwangalia yule pale yule pale mimi. Yaani hata wewe mapacha ni uweza kujua pale yule pale ana kidevu kimekaa hivi kidogo.
Pacha kabisa.
Huyu, lakini huyo jamaa yule mimi.
Copyright.
Copyright. Afa ita wewe goni huku. Sio zile. Huyu kajuaje kama mimi nikaenda kule. Ndio wazo lile, wazo la mama likanijia lile. Kwamba oya, unapoenda kule fuata akili yako. Fuata akili yako, fuata kilichokupeleka. Mimi nikaachana hili, nikajiuliza mimi, nikajiuliza hivi mimi nataka ninyooshe. Afu naambua huku. Mbona kama anipindisha? Yule sio. Yule wa mchongo, mimi nikabidi ni uwe zangu moja kwa moja, nisiangalie huku, nisiangalie huku, nikatembea moja kwa moja. Huyo naenda mbele tena. Afika mbele kidogo. Unajua? Nasikia. Yaani kama nilikipita na hisi, nasikia cha. Unajua? Hii nini kuangalia hivi mwanangu? Nikaona sasa ndo kimshikaji, yani wewe mfupi. Hapo ni mguu hapa.
Kadogo yani.
Kadogo sana. Lakini wewe yani ni mdogo ukimwangalia, lakini sauti yake mwanangu akiongea.
Bonge la bezi.
Kama yenu safi Simba.
Sauti kubwa lakini kenyewe ni kadogo kimuonekano, kafupi.
Yaani sauti kubwa. Ndio ananiambia, "Hii oya Goni mwanangu. Ya mwanangu umekaza. Haudanganyiki." Unajua hii? Hata mimi nikajiuliza, huyu jamaa sidanganyiki vipi? Ya mwanangu mambo yote lakini ile magari kichwa mkuki kama kweli kweli mwanangu una hasira. Yeye sasa akanitia wasiwasi kwamba huyu kajuaje kama mimi kuna kitu nimekipata, kwa nini sidanganyiki? Unajua? Kafikiria.
Ako kaka kamepita tu, kamekwambia maneno yao kamepita.
Yaani kwanza nilikapita. Kwa hiyo mimi na sasa zangu na kichwa mkuki naangalia mbele. Nikakapita kakanishtua na chafya. Bonge la chafya. Chwa!
Kapiga chafya.
Nageuka hivi nikajua bwana ni magani nilipiga chafya. Sasa nigeuke niliangalie hii ana kashikaji yako mwanangu. Kadogo. Kana bonge la bichwa unajua kamuli kadogo Ila kidondoka kazi kumnyanyua. Sababu kile kinakuwa kizito anafanya hivi. Lakini sauti yake kama kata kwenye dumu au kama kata kwenye pipa.
Bonge la sauti.
Bonge la sauti. Wewe udanganyiki. Nikazo yote ile mwanangu, unajua ziona angalia kuna
Yaani kwamba anajua kilichotokea.
Yaani anajua kama kichotokea. Alafu akajikataa. Akutaka tena story na mimi. Unajua? Da. Kafikiria sasa hapa inakuwaje? Huyu kajuaje? Alafu huyu nani naye? Kule nimekutana na mchizi ambaye kama mimi. Yaani mimi kabisa. Tofauti sio, yaani bado mavazi kwa nimeona mimi nilikuwa nimevaa. Ndio yeye alikuwa amevaa huyo mchizi. Na ndio kitu ambacho mimi kilichonitia wasiwasi. Sasa nguo zile kazipataje?
Yaani wewe copyright kabisa.
Copyright na kitu ni angevaa nguo tofauti ni kila kitu kifanana mimi.
Na sauti kwa sababu alikuwa
Yaani kama angevaa nguo tofauti na zile za kwangu nilikuwa nimevaa, ningejua kweli ndio yeye mwenzangu na ningemfuatia.
na ungemfuatisha ungeenda.
Lakini sasa za ajabu alijisahau na hisi yule. Alivaa nguo kama zile nilizovaa mimi.
Ukashtuka ukaona
Kama zile kazipata wapi? Wakati zile nazo mimi yangu.
haya majaribu haya.
Mbona yale mauzauza. Mimi nikanywa bili nioshe zangu mbele. Ndio nakutana na naitwa kishikaji.
Kichwa kifupi chenye bichwa.
Hicho ni bonge la bichwa. Basi mwanangu, wow, chafa kubwa nini kushtuka yeye vipi mwanangu, wow, udanganyiki si nini? Nikamwambia baridi sidanganyiki, sema nini? Alafu kajikataa. Mimi kabaki pigwa dua tu chwa. Nimeenda sasa, nimeenda. Ndio kuna karibia kupambazuka sasa. Kupambazuka asubuhi na karibia asubuhi. Ndio nakutana na huyo mshikaji. Huyo mchizi ambaye nataka nikutane naye. Sijui ndio huyo mgeni alikuja kunipokea, sijui yani hata sijui. Inahisi huyo ndio alitumwa kuja kunipokea, lakini mwanangu, huyo jamaa umwangalie mara mbili. Kila sehemu, yani kila kiungo na kimoja kimoja.
Kimoja kimoja haikoje.
Yani jicho ile hapa moja lina nyusi afu moja alipo. Yani kwa hivyo hamna jicho.
Yaani ana jicho moja.
Ana jicho moja.
Alafu ile moja halina nyusi.
Ana pua moja. Sawa, ana sikio moja. Umdomo huu kama kishimo hapo pembeni.
Yaani kwa yaani mkono hana, mkono mmoja hana, mguu mmoja hana. Yaani yeye ipo hivi.
Yaani kama yuko upande.
Yaani kama vile oya, ndio maana nakwambiaje duniani kuna mambo ya ajabu, afu ya mambo unaongea unaweza kukamba huyu jamaa anazingua, huyu jamaa anatania, ila kuna watakuja kukutana nayo tu.
Sasa anatembeaje?
Haya mambo yapo wanangu, mambo Kiswahili. Yapo. Yule mchizi kwanza mimi nilipomwona mara kwanza ana danki danki, unajua ta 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 anakuja hivi.
Anarukaruka.
Alafu sasa naye sauti yake bonga sauti. Unajua zile. Huyu mchizi. Sasa mimi nikajua labda ndio yale yale majaribu. Mimi nikataka kumkataa yule naye. Unajua kwa sababu wewe kuniambia tu wewe ndio wewe ndio tuma nikufuate. Unajua zile. Nikaona sio kweli. Sasa mimi nimekaa pale.
Muda huo bado uko porini usiku.
Usiku huo nakwambia ninakaribia kupambazuka. Kabisa sasa mimi nitulie, nisikilizie. Maana yule jamaa naye kaganda vile vile ujue. Unajua kwanza kabla hajaniambia chochote tulianza kuangalia kama dakika 20.
Yaani unamshangaa na yeye anakushangaa.
Na yeye ananiangalia. Akicheki mimi nimetimia miguu yote miwili niko vizuri tu. Afu yeye ndo labda sio ndo vile yuko upande. Kwa hiyo ndo nashangaa mimi nimetokea wapi. Au si kwao kuna watu design ile ile peke yake anajua yeye ile.
Kwa hiyo alipokuwa anakutazama na kama anakushangaa.
Kama ananishangaa mimi na mimi sasa nimeshikwa na butwa na hofu juu kwamba kuna binadamu gani wa hivi.
Unamshangaa yeye. Ni mwanaume.
Mwanaume afu kila kitu kimoja. Kama nilivyokuambia jicho moja afu jicho lilobaki ile jicho liko nalo halina nyusi.
Amevaa mavazi gani?
Yaani yule hajavaa nguo. Yule yupo uchi wa mnyama. Uchi. Nakwambia hizi na nini hizi za kuhifadhi mbegu liko moja nalo.
Ziko upande.
Moja alipo. Yaani si vipi?
Vitu vya ajabu sana.
Yaani vya ajabu vya kutisha, yani hofu na mashaka kwa binadamu wa kawaida.
Kwa ukachukua hatua gani pale? Alikuwa anakuambia nini?
Sikia sasa tumekaa ndo baadaye sasa ndio sio alikuwa ananiskani. Unajua yule wale nao sometimes wale wanaskani kama kompyuta, wanakuskani wanakujua ndo wewe.
Mpaka confirm kwamba ndio huyu.
Mpaka confirm kama ndo wewe ndo wewe. Basi na kama dakika 20 hivi. Dakika 22 sio 23 ndo anastua bonge la sauti. Wewe ndio tunakuja kuchukua. Nikajua huyu jamaa. Mimi nika na hofu jibu. Wewe ndo akanielekeza ndo nikagundua kwamba kweli nitoka ndo nikamwambia ndo mimi. Ndio alichokifanya sasa nikakishangaa. Yaani kwa sababu ukiangalia ni pori. Hamna nyumba wala nini. Lakini yeye aliponiambia nilipokubali tu kwamba ndo mimi alichokifanya yeye. Wa kwa mshua si hapa. Yaani kafanya.
Yaani wanaongea hivyo kisela, wanavyoongea hivyo.
Yaani sasa yaani mimi kwa sababu sauti yake nini siwezi kuifanyaje? Siwezi kuigilizia kama ilivyo. Kwa hiyo mimi ndo nimetanua sauti, nimeongea ndo nimeikuza. Sasa hii sauti yake kubwa. Yaani kulielezea kuna kulitamka tofauti. Sababu
Lakini maneno alikuwa anasema ndo haya kwa mshua.
kwa mshua si ndo hapa. Unajua kweli mwanangu hapo hapa naona kuna vibanda tu vya msonge hapo vimejengwa na udongo. Unajua vibanda vya msonge.
Vibanda vya nani vya miti,
Vibanda vya usiyekuwa na chupa bia.
chupa ya bia.
Kuna vibanda fulani zile chupa za zamani zile, na kuna vibanda sisi zilikuwa zinazo nini zile.
Shaviona. Vibanda vimekuwa vimechorwa hivi, vimekaa kama okay.
Vilikuwa vitatu vya vibanda. Basi mimi kwa akili yangu ya kusema mganga tishio. Kikongo nakaa hapa. Usiongo. Kwa hiyo mimi nikajua kama nishapigwa tena. Sababu kwa nilikotoka kwa kidogo na nyumba nzuri nzuri kuliko huko nilikofika. Yaani huko nyumba yake mbovu mbaya.
Ni vibanda hivi.
Ni vibanda tena viko vitatu. Basi ikabidi mimi nikaze moyo kufika pale, mimi nikamgani. Mimi nikataka nigonge hodi, nikamwambia usionge hodi. Nimeshakujua. Hapa siona hata kwa sura.
Unasikia sauti
Inatoka ndani kule.
kwenye kibanda.
Nimeelekezwa mule. Sasa nataka nigonge kama nimjulishe kama mgeni anagonga. Nataka yani na lile wazo la kusema niseme nigonge. Yaani hata mkono sijanyanyua, yani nina wazo lipo akilini, hata sijalipeleka kwenye kitendo bado.
Lipo akilini.
Ndio nasikia usigonge.
Yaani kile unachokifikiria wewe ndani watu wanajua.
Sasa jua. Mbona kama kweli huyu yeye mwenyewe. Sababu mimi nilitaka nigonge, bado sijagonga, kajuaje?
Ndio akaendeleaje sasa kwambia, akaniambia usigonge. Taarifa zako ninazo. Na kujua wewe si ndio fulani fulani, yani kabla mbele yangu wote. Mimi nikajua habari bibi kamtambulisha. Sikuwa na doubt sana. Ila nina mgeni humu, akitoka aingia.
Zamu yako wewe bado tulia.
Mwangu bado tulia. Lakini umeona, yani ukiangalia pale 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 kuna vijumba hivi vitatu, ila watu ni wengi balaa.
Ulikuta na watu pale?
Watu ni wengi balaa.
Wateja kama wewe ama au watu gani?
Wateja yani sijui wale wateja, yani sijui wateja. Alafu sasa cha ajabu sasa, kabla kujapambazuka, mimi baada ya kuambiwa nisubiri, nikasema ngoja nikajisaidia kwa pembeni. Kadri ninapozidi kwenda mbele, nasikia sauti ya dundo.
Dundo.
Dundo Yaani dundo, vijana sasa hivi wanaita dundo.
Dundo la
Kigodoro kama kigodoro, si kama klabu, si kama muziki.
yaani muziki.
Lakini ukiangalia mlango ni poli. Kumeshika hivi. Lakini kwa jirani hapa jirani kuna dundo.
Yaani kama vile uko town hivi, yaani muziki unapiga.
Si unajua sasa nikaona hapa kwa sababu hapa mimi sina nani, sina mimi sina na hudumu wako. Na hudumu wako. Baadaye mimi bwana, mimi sikutaka kuaga pale. Kwa sababu mimi ngoja nikachungulie kidogo, nikapoteza muda. Kwa sababu hapa kwamba mimi hapa siwezi kulala, nitalala wapi mimi mgeni?
Yaani ukaangalia huko kwa jengo vigodoro hiyo madundo.
Mimi nimekuja tu asubuhi, nimetibiwa.
Ukataka ukasafishe macho kidogo.
Nikataka sasa nikasafishe macho kwanza. Kwanza nikasafishe macho afu pia nikajiamini kwamba kwa kichaka hiki dundo liko, dundo mule kama liko hapo. Lakini nikiangalia hata ile ya dundo ile
Sauti iko karibu.
sauti ipo karibu, ni kama iko hapo. Oya, nilizunguka mwanangu. Nilizunguka, huwezi kuamini, nilizunguka.
Na ulikuwa unasikia sauti za muziki ya kawaida.
Yaani sauti za muziki kabisa, yaani alafu wale wanaoimba wale ni Waswahili, yani kabisa Waswahili kama sisi tunavyoimba nyimbo za kawaida kabisa.
Nyimbo hizi za kawaida za wasanii hawa.
Lakini sasa hujui msanii gani kaimba. Yaani inavyotokea, yani hujui hii nyimbo inaimba Kiswahili, lakini hujui nani kaimba.
Na nyimbo nzuri tu.
Nyimbo nzuri tu. Sasa mimi nika sauti kubwa, nakwambiaje, kama kigodoro.
Sauti kubwa.
Sauti kubwa kabisa sasa. Hapa hatua 10 na nakutana na hilo dundo. Hamna. Unasikia kipo hapo. Ukienda tena mbele unasikia kipo hapo. Mara unasikia kipo nyuma. Nyuma yako. Ukigeuka hivi ukiangalia, yaani oya
Na wewe ulikuwa unakifuata tu.
sasa mimi tayari nishapata ule mfumo kwamba tayari sasa nenda kupata sehemu ya kusikilizia mpaka Mwanile. Kulala pale ni Mwanajau. Sababu kwamba nyumba ziko vitatu. Ila kuna watu wengi unawaona.
Wote wamelala nje.
Wapo wapo tu, huyu kapita hivi, kaenda hivi, kaenda hivi, kashika hivi. Lakini wewe hujui anafanya nini. Sasa mimi nikafika kwamba wote watu mule uongo. Kuna watu wanajitafutia sehemu ya kulala. Na mimi sasa nikabidi nikatafuta kwa sababu mimi si Mswahili.
Ukiwa unaendelea kupanga foleni kusubiria zamu yako.
Kusubiria zamu kwa sababu ni foleni. Sababu mimi nienda kugonga kama nikajitambulisha tu kwamba nimekuja. Kumbe lakini kuna watu nimewakuta wengi. Ndio kabla sijagonga nikaambiwa wewe tulia, usigonge, tunakujua. Taarifa zako tunazo. Ila tukae foleni. Kesho tumaliza.
Utakuja.
Ndio hivyo sasa nikabidi sasa nimetulia pembeni kama hivi na frenki zangu, nasikia cha Kigoma kinalia kimdundo. Kama kuzifuata. Nimekifuata kwa usiku ule mpaka asubuhi juu mpaka kunapambazuka sijapaona. Sijapaona kabisa nirudi. Na kwa kurudi rahisi chapu tu. Yaani hapo na hapo umefika.
Lakini umbali uliotumia kuzunguka.
Ila umbali uliotumia kuzunguka ni mrefu sana kuliko ule umbali uliosema sasa narudi. Nilikuta napiga hatua tatu nishafika nyumbani. Nishafika ile eneo.
Kiliendelea kitu gani sasa?
Nyumbani nilirudi haraka sana. Yaani nishangaa dakika moja nimefika. Tofauti na nilivyokuwa nimeenda. Kwa hiyo nilipofika kule ndio nikaambiwa sasa nikae sawa siku mbili. Yaani kitu hivi. Watu wanapita na wanapita na mbona nikamwambia mzee vipi wewe? Wewe ni vipi nini mnataka kunicholesha hapa au? Mbona mimi sielewi. Yaani mimi nikae tu nje hivi nikae tu siku mbili. Ndio nini sasa? Yaani ndio mnamaanisha nini? Unajua katika kompeni kweli mimi ikabidi nitulie siku mbili. Nikaa siku mbili pale.
Kaa siku ya kwanza, kaa siku ya pili, siku ya tatu ndo nakutana sasa, ndo naambiwa sasa twende ukakutane na huyo mzee mwenyewe mwenye ile himaya yake. Oya, yule mzee mwanangu kwanza, oya, yaani ukimuona yule mzee ni mzee mkongwe, unajua mkongwe, yaani kazeeka, yaani miaka yake ukipiga mahesabu ya 90, 85 na karibia anaenda 100.
Amezeeka kwa maana kikongwe.
Kwanza kabonye au picha ya kwanza, picha ya pili kavaa nguo za design mbili, moja kaifunga huku, nyingine kaifunga huku, afu nyingine kajifunga kama lambo.
Kilemba.
Alafu shingoni sasa, ukiangalia shingoni kavaa bonge moja la kamba, yaani nikwambia kamba ni cheni moja ya hela nyingi.
Kavaa cheni kama kijana.
Kama kijana, afu ya hela nyingi, ile cheni ya hela nyingi. Afu katika mkono wake wa kushoto huko, yule mzee amebahatika kuwa na vidole karibia 7.
Ana vidole 7 mkononi.
Ana vidole 7 mkono mmoja wa kushoto ana vidole 7, afu vidole 7, kila kidole kina pete ya gramu ya kwenda. Yaani kila kidole kimoja kina pete moja ya dhahabu, yani ya hela nyingi.
Yaani ana vitu vya thamani kwenye mwili wake.
Yaani ukipiga mahesabu haraka haraka kidole kimoja unakuta kama milioni 700, milioni 200, kidole kimoja kakivalisha thamani ya kitu hicho. Sasa vidole 7. Ushaona?
Ndio.
Alafu ukimwangalia sasa chini, oya, unaweza kukimbia kama mwana wako mdogo. Kwa sababu mwenyewe nilishtuka. Hapo sijui anaongea lugha gani? Sijui. Hapo hajaongea chochote. Hapo ni kitendo cha kumuona. Yaani mimi naongea jinsi nilivyomuonekano wake kwanza. Sijakwambia naongeaje. Basi mwanangu chini huko, mguu huko wa kulia wa kawaida. Leo mguu wa kushoto huu uone vidole vyake vimevaa sana pete. Kama ushakuona mguu wa ng'ombe, kwato zile. Yaani ile kwato la ng'ombe ile ndio lipo kwenye mguu wa kushoto. Yaani mguu wake mmoja kwato, mmoja mguu wa kawaida.
Mmoja ni wa kawaida tu kama wa binadamu, mwingine huo ndo wa ng'ombe.
Kama binadamu wa ng'ombe, yani una kwato. Yaani umekuja kama binadamu mguu, ila kuanzia hapo kwenye kifundo cha mguu kuja chini
Na huku chini huko kwenye makanyagio.
ndio mguu wa ng'ombe kwato. Kwato.
Endelea tu.
Sasa sauti yake sasa ndio kuna kuta anaongea sauti ndogo, yani sauti ndogo kuliko maelezo, yani mpaka unashangaa huyu mzee anaongea kulia, afu anabadi bani bani, mambo, karibu karibu, na ananiambia afu unaonekana unapenda sana muziki wewe. Mimi nikajiuliza muziki, huyu mzee kajuaje kama mimi napenda muziki? Unasumbuka sumbuka sana muziki. Sasa nikajiuliza huyu mzee kajuaje kama mimi kweli nimeenda kuangalia muziki kule? Lakini mbona mzee mbona kama Mkongo, yaani kama Mkongo? Akanijibu kule, we koma, Mkongo mwenyewe, nani Mkongo? Acha mambo ya ajabu wewe. Ndio nikaanza kupata hofu sasa.
Mzee akawa anasema
Vile sasa kumbe mwanangu sasa kwa namna gani nilipomaliza kumwangalia chini ndio mimi sasa nikawa nafikiria. Kwanza akaniambia ndio akawa sauti yake ndogo kinoma kama mtoto mdogo.
sauti ndogo,
Sauti ndogo afu kaenda hivi. Ananiambia afu goni wewe.
yaani umri mkubwa, sauti ya mtoto, lakini ana cheni yake ya dhahabu shingoni, mapete nini.
Sauti ndogo ya mtoto mdogo. Ana cheni ya hela nyingi na mapete kama yote. Ananiambia Goni, napenda sana muziki.
Alijuaje?
Ndio hapo sasa. Napenda sana muziki. Mimi nikapata hofu. Huyu kajuaje? Mzee msanii nini? Au Mkongo? Yaani ile neno la Mkongo sijalimalizia, akaniambia wewe koma. Mkongo mwenyewe ndio mimi nimaliza neno Kongo. Sasa nikajiuliza kajuaje kama mimi nataka nimuite yeye Mkongo? Yaani ile neno sijalitoa yeye tayari kashafanyaje? Kashalijua, afu anaanza kuongea yeye kabla hujalitamka lile neno. Unashangaa. Hapo nikaanza kuprove kwamba huyu anawezekana akawa mganga.
Huyu bingwa kweli.
Nikamwambia sasa sikiliza. Akanichukua kama kawaida yao, akanivua tena nguo. Akawa uchi kabisa. Wakanifunika kwenye pipa. Yaani wananiambia nichuchumae, wakachukua ile pipa lile wakanifunika. Sawa. Kaka kama sekunde kama wananiambia kama lisali moja ambayo ni sawa na siku mbili kwao za maajabu. Kwa hiyo wanakuambia siku za maajabu.
Yaani siku masaa mawili, lakini kwa wao unaona kama umekaa miaka miwili. Miaka miwili ya maajabu wanaita. Yaani lazima upitie ukifika pale hiyo miaka miwili ya maajabu lazima upitie. Kwa hiyo kweli mimi nikakaa mule kwenye pipa.
Umekaa kwenye pipa kivipi yani umekaa
Yaani sasa walinivua nguo wakaniambia waniingize kwenye pipa afu nifunike, ndio nikaa hiyo miaka miwili ya maajabu ambayo ni sana masaa mawili.
ambapo kwenye pipa sasa yani kuna kitu gani? Yani unakaa tu afu unatolewa.
Yaani unakaa tu masaa yako mawili afu unatolewa. Baada ya kutolewa sasa nikaa hivi naona mambo yanakuwa mengi. Naona inachimbwa mijiko nini, si unajua zile jiko linachimbwa, kuni zinakatwa, kuni zile ile mikalambati ile, unajua mikalambati ya kuwaka ile.
Miti ya kuwaka moto
Ile. Hii hapa kuna nini? Tunataka nichinjwe ng'ombe nini, si unajua?
na shughuli.
Au shughuli nimekuja wakati mzuri. Oya mwanangu.
Wakati huo sasa bado uko na ule umri, mwili wako ule wa tipwa tipwa, ama hapo ushaanza kukonda.
Hapo nishaanza kupungua.
Lakini kamwili sio kama hivi.
Sio kama hivi, yani hapa yenyewe hapa nyama nyama zilikuwa ndo zinaishia.
Nyama nyama zipo.
Zinaenda mwishoni. Unajua? Basi mwanangu nimekaa hivi naona ni kuni imewashwa, amechukua sufuria ile mwanangu. Hiyo naona anaingia ng'ombe.
Kubwa.
Bonge la sufuria. Nikaona hapo kuna kilo ngapi hapa? Hii kilo 800. Si unajua katika akili yangu.
Yaani kama ni shughuli hiyo sio ya mchezo.
Yaani kama ni shughuli hapa tunakula. Unajua katika akili yangu hapa kama ni shughuli tutakula leo hapa mpaka tushibe.
Mpaka mnaacha. Watoto wa mtaani tena.
Pembeni yangu na mshai naye yupo kama mimi, kavuliwa nguo yupo kama mimi, tupo wote tupo uchi. Lakini hatujuani.
Amjuani.
Sasa mimi ikabidi nimuulize kutafuta jamaa. Kamuuliza wewe hapa kuna nini? Jamaa kanitolea macho afu aongee.
Yaani yeye ni mteja kama wewe.
Kama mimi.
Lakini mtu kaja na shida zake, ama shida zinafanana.
Lakini ya shida zake. Ila sasa mbona nimemsalimia mwanangu, mbona kama aongei huyo? Nitatuma macho hivi. Alafu mbona nikanimzingatia anakopesha hivi akopesha. Jicho likopesha macho mwanangu.
Limetulia.
Yaani afanye hivi. Hivi afanye, yaani ni hivi tu. Nikaanza kupata hofu. Nikatulia. Mara nikapigwa filimbi. Na filimbi yao wenyewe pembe si ya ng'ombe ile si ya nini lile. Tena alipigi huko. Wanalisiwa na fanaje wenyewe. Ndio sauti. Oya, kuna ile sehemu kuna nyumba tatu vidogo dogo, ila kuna kuja watu wengi.
Wote wanatoka kwenye hizo nyumba humo ndani.
Humo humo ndani, oh sasa humo unaingiaje? Na watu hamna pompeni wala nini. Basi mwanangu, wakaja watu pale. Ndio mara kidogo nadoswa mimi. Nikicheki mwanangu hata shaba nikasufuria lile shapata maji moto maji yanaruka hivi yani. Kaja maji yamechemka vile. Ndio mzee sasa akaongeza sauti yake ndogo. Yule wa mwisho kutia kwenye pipa alikuwa nani? Nani? Mchukueni. Hii nichukue nipeleke wapi? Bwana bwana, sikiliza bwana, wewe inabidi uchemshwe humo. Usafishwe mwili wako, lazima upitie kwenye, unaikumbuka ile miaka miwili ya maajabu, sio kwenye pipa tu, na humo kwenye sufuria.
Sufuria ambao watu wamechochea huo moto. Na ndani ya sufuria kuna nini?
Nakwambia hiyo ni ndani ya sufuria kuna maji tu. Kuna maji, alafu kuna majani majani, wametiatia dawa dawa zao, si dawa dawa gani mwanangu. Mpaka maji yamebadilika rangi, yamekuwa ya kijani sio ya kijani, ya blue sio ya blue.
Yaani dawa ile imepikwa mpaka imepikika.
Na ambayo mimi niingizwe mule. Nikaanza bu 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 bu, maji yanachemka.
Na moto huko vile vile.
Mwanangu nita complain.
Maneno ambayo ingia wewe mwenyewe.
Naomba eti kaambia sasa sikilizeni. Sasa kama ndio hivyo sababu ningekunywa sumu tu mwenyewe nikafa na maisha magumu akaniua huko huko.
Ukafa kwa moto.
Kuliko nijiue mwenyewe nijinyonge hapo sasa nipeleka mwenyewe kwenye moto hapo. Mimi siingie humo.
Ukagoma kabisa.
Nimegoma katikati.
Yaani kama katika majaribu ambayo ulikubali kushindwa hivi.
Humo mimi siingie. Hili hapa hili. Kwa sababu lile pipa, kwa hiyo lile pale jungu la moto. Moto umewaka huko. Maji yanachemka. Ukiingia humo kuna nini? Si unaiva. Sasa bwana ningejua huko polini tulikuwa nikuja kuketi naingia mwenyewe nikuja hapa mimi. Kompe. Wakaja washikaji wawili pande. Kwanza ukiangalia hivi waone mwisho. Yaani mtu ukimwangalia hivi unatoka enda tu juu. Picha ukiona. Wako wawili. Alafu mimi vitu mmoja kanishika. Mmoja tu kanishika hivi kama anashika bua tu. Wakati ananiingiza kwenye ile sufuria mwanangu, huwezi kuamini. Unajua ule mvuke mpaka ni yaani nilipiga kelele, nililia mwanangu mpaka sauti ikaanza kunitoka.
Sasa ule mvuke uliponikaribia ndio ule mvuke ukanichoma vibaya mno. Ule mvuke. Lakini huwezi amini nilivyoingia kwenye maji tu. Oya, kama nipo kwenye maji baridi mwanangu.
Ah, moto hamna tena.
Kama nipo kwenye, yaani kama nipo kwenye swimming.
Maji safi kabisa.
Maji safi lakini bila kwa juu unaona hapa na hivi yanachemka. Lakini ndani mimi siungui chochote.
Lakini wewe uungui.
Mwanangu. Unajigeuza geuza kama kambale, kama naogelea. Maji yanatia raha.
Na wewe ukabidi ujiogee sasa
Yaani burudani, kuna hii kumbe sio mateso haya. Ila unajua na kucheki muda mrefu nimeshaona mvua sijaoga nini kwa ile viguza mule. Nikaona kweli hawa wananisafisha.
unajiogesha sasa.
Kana kubingita mule. Sufuria ile kama swimming pool. Nikaingilia mlango nikaoga fresh. Umo sasa umo nilikaa humo na nilikaa kama takriban siku 5.
Sasa unapumua vipi ndani ya maji? Ama ulikuwa kuna shida inatoka?
Yaani kuna muda wanakufunika na mfuniko kabisa. Kwa sababu kuna hewa, kuna ule moto moto utakuwa upate kama mtu anevukizwa kwenye kipindi cha maradhi ya corona, nakumbuka kile.
Watu walikuwa wanaambiwa
Kile design kama zile. Kwa hiyo wanapokufungia hivi ndio unapata ile hali, unajivukiza. Baadaye wanakufungua baridi, unaendelea kuishi.
ulikuwa unakula nini sasa siku zote hizo?
Mimi kusema kweli mimi nilikuwa asili, alafu yani nilikuwa si chochote.
Na njaa sasa unawezaje kukaa?
Na njaa yumi, na njaa yumi.
Uko tu sawa kawaida.
Yaani niko yani kwanza nahisi kwamba nahisi kule watu hamna kula kule. Nilikuwa nahisi matumbo ya kule ya watu, nahisi hamna kula.
Kwa hiyo kwa kipindi chote ulichokaa ukula?
Sijakula chochote na sisikii njaa na nina nguvu zangu. Yaani ile safi tu. Mpaka yani hamna kula. Yaani kule hamna kula, hamna kunywa maji.
Serious.
Serious. Eneo hilo hamna kula, hamna kunywa maji. Alafu baridi, usikii kiu, usikii njaa.
Du, kwenye pipa mle kawa unaendelea kupikwa ikawaje?
Wewe mwenyewe nimekaa kama siku 5 hivi. Nimekaa kama siku 5, siku ya 6 ile nikataka nitolewe. Umeona? Nataka nitolewe. Si oya, acha tu mwanangu.
Kilitokea kitu gani?
Natolewa mule kwenye ile pipa lile. Sawa. Natolewa kwenye pipa. Nashuka mguu wangu chini, naweka mguu wangu chini kwenye ile ardhi mwanangu, huwezi amini. Sehemu zangu za asili zimebadilika. Zimekuwa za kike. Ndio katika siku ambayo nilikuwa na hofu duniani, ilikuwa siku hiyo. Najikuta nina sehemu za siri za kike.
Kabisa kabisa.
Yaani kabisa kabisa. Yaani ni mwanamke. Yaani mimi nilikuwa mwanamke.
Na ni sehemu tu, lakini sehemu nyingine huko sura, kifuani nini.
Kote niko vizuri. Kote niko vizuri, ndevu zangu nilikuwa nazo fresh, kila kitu ninacho.
Ni hapo tu sehemu kwenye sehemu.
Ni hapo tu, hapo tu, hapo tu. Pakawa pa kike. Ndio siku ambayo nilikuwa mpole, nilikuwa mnyenyekevu kwa eneo hilo eneo. Ile hali nilikaa nayo takriban wiki nzima. Huwezi amini, kukojoa mimi nilikuwa nachuchumaa.
Eh bwana.
Kwa sababu ukikojoa umesimama unakojolea huko. Ndio maana wale wakaambiwa wachuchumae. Kwa sababu akisimama humo wajichafua. Kwa lazima uchuchumae. Na huwezi amini mwanangu, Mungu alikupa ajabu. Ghafla nikapelekwa kwenye mambo yao yale mambo ya kutoa damu. Mimi mimi nimetoa damu siku 3 mwanangu.
Yaani hedhi.
Siku hizi katika zile siku 7.
Eh bwana. Pesa hiyo, pesa hiyo.
Yaani hatari. Oya, hiyo nataka hapo natafuta hela mwanangu.
Mali hiyo.
Mali hiyo. Mali inatoa mtu roho, asikwambie mtu. Siku 3 mwanangu mimi natoa damu kama mtoto wa kike mwanangu.